Waziri wa Habari, Vijana na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amefanya ziara katika kiwanda cha Wakala wa Uchapaji wa Serikali Zanzibar. Mheshimiwa huyo ameeleza kuwa lengo la ziara hiyo ni kukitambua kiwanda pamoja na kusema kuwa kila anachokifanya ni moja kati ya majukumu yake.
Nimekuja kufanya ziara kwa lengo la kutimiza kwanza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Alisema kwamba mawaziri wote lazima wazijue idara zao zote ambazo zimo katika wizara. Kama watu walivyoendelea kufuatilia, nilifanya ziara kwenye maeneo tofauti, lakini sijamaliza, na ni jukumu langu kuhakikisha isifike miezi mitatu sijajua maeneo yote ambayo yanahusiana na wizara yangu. Kwa hivyo kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa idara zilizopangwa, hili eneo la uchapishaji kwenye machapisho ya serikali pia limo katika wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa hivyo basi, miongoni mwa kazi zangu ambazo naendelea kuzifanya ni kuendelea kupitia maeneo yote ambayo yamo katika wizara yangu. Kwa hivyo lengo kubwa ni kuja kuona, kuja kupajua, kuja kuwaona wafanyakazi, kuja kuona pia mazingira ya kazi. Kwa hivyo nimekuja hapa na nimewaona baadhi, ingawa lengo kubwa halikufanikiwa sana kwa sababu nilitamani nimkute mkurugenzi ambaye yeye ndo msimamizi mkuu wa shughuli zote za hapa. Lakini naambiwa amesafiri, ila hopefully Jumatatu tutakutana ofisini kwa ajili ya kupata maelezo zaidi, kwa sababu naamini vipo vitu vingi ambavyo vingetakiwa kutolewa ufafanuzi, lakini pengine kwa mujibu wa utaratibu waliotakiwa kutoa haiko kwenye mamlaka yao. Kwa hivyo mimi nitategemea kumuona mkurugenzi Jumatatu ili aweze kunieleza vile vitu ambavyo nimeagiza kwamba nataka kuvifahamu kwa undani zaidi.
Naibu Mkurugenzi wa Masoko Hanat Mohamed Abudu kuna machache ambayo amezungumza pamoja na kueleza mambo mbalimbali.
Mashine ambazo ziko ndani zote zinaendelea kufanya kazi, lakini kwa sababu tunaendelea kufanya mageuzi ya kiwanda, tunahitaji zaidi mitambo kuongeza, especially kwenye mitambo ile mikubwa pamoja na ya promotional items. Okay, kwa hiyo hiyo tunaiweka katika plani yetu ambayo pia tunaweza baadaye tukawa tukipata pesa au serikali iweze kusaidia tuweze kununua mitambo mingine mipya kwa ajili ya uzalishaji.
Okay.
Kwa hiyo changamoto nyingine ni hiyo mitambo.
Mimi nataka okay, sawa. Nataka niulize, tunapofanya hizi kazi material, ile process ya kuchukua material mnafanya vipi?
Ndio.
Mnachukua wapi kwa ajili ya tenda?
Kwa sasa okay, kuna process za tenda ambazo zinafanyika kwenye kupata material, na pia kwa sasa hivi kwa sababu kuna wasambazaji wa mitambo ambao wako Dar es Salaam ambao ni authorized agent. Kwa hiyo tunachukua Dar, tunaleta hapa, tunanunua material zote, yani kama chemicals pamoja na karatasi, tunaziimport kutoka Dar na kuja kuzalisha hapa.
Neizuma Makame Haji ni afisa wa rasilimali wa Wakala wa Serikali wa Uchapaji. Amesema changamoto wanazokabiliana nazo katika kiwanda hicho.
Kuna kipindi tuliombewa posho, lakini tukaambiwa tusubiri marekebisho ya mshahara mpya utakapokuja. Kwa hiyo mshahara wa marekebisho ya mshahara mpya ulipokuja, yani haujaja kabisa kutokana na ile corona ile. Kwa hiyo haujaja kabisa. Kwa hiyo hivi sasa hivi tumepeleka barua nyingine ya kuomba kuingiziwa posho la mazingira hatarishi na mazingira magumu, lakini mpaka hivi sasa hivi bado, mpaka hivi leo kama utaniamini, tunafuatilia, tunaambiwa barua yetu bado iko mezani inashughulikiwa, lakini kushughulikiwa kwenyewe bado ule utekelezaji haujafikia. Lakini changamoto kubwa ndio hiyo overtime. Tunawapa overtime wafanyakazi, zipo kama kawaida, ingawa hazitoki kikawaida kutokana na fedha, lakini inapopatikana fedha tu inatoka overtime. Kwa hiyo tuna kawaida ya kusubiri kidogo kwa rekodi wafanyakazi, alafu wanasubiri kidogo, alafu tena baadaye overtime yao wanapatiwa.
Aidha, Mheshimiwa Tabia ametembelea sehemu mbalimbali za kiwanda cha Wakala wa Uchapaji wa Serikali Zanzibar kwa ajili ya kutambua utendaji wa kazi unaoendelea katika eneo hilo.